Kristo tunapata uzima wa milele. Nipe habari.
Inasema, nanyi ni wa Kristo
Naam. Sikiliza, nanyi ni wa Kristo.
na Kristo ni wa Mungu.
Kwa hivyo tukimfuata Kristo tunamfuata nani?
Mungu.
Tukimfuata Kristo tunamfuata nani?
Mungu.
Hiyo ndio kitu cha kwanza. Tumeangalia kitu cha kwanza, njia, kweli na uzima. Tunamfuata Yesu kwa sababu yeye tukimfuata tunapata uzima wa milele. Sasa tunaanza kumchunguza ndugu yetu kwa sababu anasema kwamba Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunaanza kumuuliza. Nisaidie kwanza 9, andiko yake ya kwanza 9:19 Qur'ani.
3:19.
3:19.
Kitabu cha Al-Qur'ani.
Sasa wacha tuanza kumchunguza ndugu yetu Muislamu ambaye tunaona kwamba amepotea kwa sababu hoja zake ni dhaifu, hajaweza kuthibitisha kwamba Uislamu. Wajua, ukitoa Qur'ani huwezi kupata Uislamu, lakini sisi tukitoa Biblia tutapata bado Ukristo ndani ya Qur'an, na tutaangalia sahi sahi.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwanza nisaidie Biblia ya Kiafrika tu kabla tuanze kuwa hoja zake, tuangalie hii dini ya Uislamu ni dini ya nani na ilikuja kivipi vipi. Tunaangalia ukurasa wa 2002,
2016.
2000 22:16 inasema nini?
Inasema hivi, Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
Uislamu. Kwa hivyo tunaangalia Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
Iliyoenea duniani, iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu.
Twende. Ilianzishwa na nani? Nani? Kitu ya kwanza, dini ya Uislamu imeanzishwa na nani?
Ni nabii wa Kiarabu
Nabii wa Kiarabu Muhammad.
Muhammad.
Muhammad. Sasa tunaanza kuuliza kwa sababu tumesoma Biblia. Mwalimu wangu, tumesoma kitabu gani?
Naam. Biblia.
Tumesoma kitabu gani?
Biblia.
Sasa ndo maneno yetu yawe kweli. Dini ya Uislamu umeanzishwa na Nabii Muhammad, na Nabii Muhammad amekuja juzi, wakati Kristo Yesu alishakuja mbele. Tuulize, je, maneno hayo ni kweli? Kwa sababu Muhammad ndiyo kaanzisha Uislamu. Tuulize Qur'ani. Qur'ani, je, unaitambua? 12:19, nipe haya fafanuzi yake.
Inasema hivi.
Naam.
Inasema 12 19.
Twende. Twende. Naam.
Unaona kuuzana ulikuwa zaidi ya miaka 4000.
Unaona kuuzana ilikuwa nini?
Ilikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo
Twende. Twende. Aliyokuja nayo Kwa hivyo Muhammad amekuja na dini gani?
Nabii Muhammad ya Kiislamu.
Sasa huyu anakuja kutudanganya hapa ati Nabii Ibrahimu, Nabii Nuhu walikuwa Waislamu. Hiyo ni uongo, kwa sababu tumethibitisha ushahidi kuwe wa watu wawili au watatu, na tumeona kwamba Biblia inathibitisha kwamba Muhammad ndiye akakuja na dini ya gani?
Tatu. Ya Kiislamu.
Na Quran pia inathibitisha kwamba Muhammad kaja na dini gani?
Ya Kiislamu.
Sasa tunaanza kumchunguza katika hoja zake. 9:19 Qurani, tuanze kumchunguza.
3:19 Qur'ani Inasema, bila shaka dini ya haki
3:19. Na bila shaka, ati bila shaka dini ya
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu. Sikiliza ujanja ambayo uko hapa. Wajua haki yako unaweza pata kotini, haki yako unaweza pata kwa shule, lakini haki yako pia unaweza pata pia kwa jela. Lakini sasa tunauliza Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inasema kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, lakini haijasema dini ya haki na kweli. Kwa hivyo unaweza kuwa umepata haki kwa kuongana, lakini hujapata haki kwa kweli.
Kwa kweli.
Unaweza pata haki kwa kuongana, lakini si haki kwa kweli.
Kwa kweli.
Kwa hivyo hii dini ni ya haki, lakini si ya kweli.
Ya kweli.
Si ya kweli. Kwa sababu gani? Ni imesema kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Uislamu, lakini si ya kweli. Ni ya haki, lakini si ya kweli. Haki unaweza pata kotini, haki unaweza pata kwa jela, haki unaweza pata kwa shule, lakini unaweza tumia uongo kupata haki, lakini si kweli.
Sasa tunaendelea. Akaja akatoa Qur'ani 30:30.
30:30 Al-Qur'ani kitabu cha msikitini inasema hivi 30:30 inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa na ndiyo umbile Mwenyezi Mungu, umbile Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu, ya Kiislamu.
Inasema namna gani? Aha. Inasema namna gani? Naam. Nipe habari. Inasema nini? Twende. Aha. Ati ndio. Twende. Twende. Ati dini hii. Twende.
Inasema hivi, yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la
Aha. Aha. Ati inafikiana barabara na umbo.
binadamu.
Sasa tunauliza, kwa sababu tumeona kwamba dini ya Uislamu imeelekea sawasawa na umbo la binadamu. Tunauliza Qur'ani, je, hawa kwanza mwalimu wangu, kabla niende sana, 42:13.
Naam, Qur'ani 42:13, kitabu cha Al-Qur'ani inasema hivi
Naam. Ehe. Na muda wangu si ukibaki dakika 5 niambie. Dakika 5 uniambie. Nipe habari.
ni 4 42:13, amekubeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyomfunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini
Ehe. Twende. Ehe. Twende. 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 Ehe. Twende. Kwa hivyo inasemekana kwamba amemuhusia dini ile hii, amemuhusia dini ile hii.
ile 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 ile.
Sasa tuulize, dini ile ile ni gani? Nisaidie. 62 Qur'ani, mstari wake ni wa 3.
62 Qur'ani mstari wake ni watatu, kitabu cha msikitini kishikange chenyewe inasema hivi, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma
Naam. Twende. Twende. Ehe. Twende. Na ameuleta. Twende. Twende. Ehe. Twende. Ati sisi Waislamu tumekuja.
nyuma
Hawa Waislamu tunawauliza hivi, kama nyinyi mmekuja nyuma, dini iliyotangulia ilikuwa gani? Dini iliyotangulia ilikuwa gani? Kwa sababu nyinyi Waislamu mmekuja nyuma. Sasa tutawafundisheni leo. Leo mtapata elimu bure. 36 Qur'ani 21. Leo tunawapea elimu ya bure bila malipo.
Bora kabisa.
Hatuwalipi chochote, hatuwalipishi chochote.
Wasilipe wasilipe.
Elimu ya bure bila kulipisha. Nipe habari.
Ni gani mwalimu wangu?
30 na ngapi? 6:21.
36:21 kitabu cha msikitini inasema hivi 36:21, wafuateni hao
Twende. Twende. Aha. Waislamu wanaambiwa wafuateni hao.
wanaokufundisheni bila ya kutaka ujira,
Mnafahamu tufuate nyinyi Waislamu kwa sababu sisi ndio tunawafundisha bila ajira.
hali wenyewe wameongoka, wenyewe wameongoka.
Aha. Hali Aha. Kwa hivyo wafuateni wale wanaofundisha nyinyi elimu ya bure, kwa sababu sisi tumeongoka.
Tumeongoka
Na nyinyi Waislamu mnaambiwa muokoke na hamtaki kuokoka.
kabisa.
2:21 Qur'ani.
2:21 Qur'ani
Twende. Mnaambiwa muokoke na hamtaki kuokoka, na mnaambiwa mfuate wale ambao wamefanya nini?
kabisa, wameongoka.
Wameongoka.
2:21.
Nipa habari.
Wataokoka lini hao?
Twende, twende, twende,
Nasema hivi, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye anakuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
twende, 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 ili mpate.
Kuokoka,
Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa waabudu Mwenyezi Mungu ili wapate ku. Kwa hivyo wakifuata dini ambayo si ya Mwenyezi Mungu hawatafanya nini?
kuokoka. Hawataokoka.
Hawataongoka. 658.
Qur'ani
Wanasema Uislamu, Uislamu, kusujudu, kusujudu. Tutakuja hapo raundi ya pili.
kabisa, hiyo ni ajie manyundo.
Kusujudu, kusujudu.
Sita ngapi?
658.
658 inasema hivi 658 kitabu cha msikitini mwalimu wangu.
Nipe habari. Twende. Aha. Haraka haraka.
Inasema Uislamu sharti uchumie mema, Uislamu mtupu.
Twende. Uislamu. Aha. Twende. Ati sikiliza, anaimba hapo Uislamu, Uislamu. Ati dini ya haki, dini ya haki na si ya kweli. Sikiliza, Uislamu tupu.
Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia uingie, usiingie motoni.
Twende. Hautoshi. Twende. Aha. Uislamu tupu haikusaidii usiingie motoni.
Toni
Wewe jatuo na Uislamu, Uislamu hapo. Uislamu tupu haukusaidii usiingie motoni. Tunarudi raundi ya pili.
Tunakuja kuchunguza hii dini ya Uislamu vizuri.
Oh, hiyo ni warm up. Kama hiyo ni warm up na wanakombana na tukiingia hasa, wacha tukaribishe mwalimu wa Kiislamu aweze kupeleka hoja zake, akuja atuambie huu Uislamu ulianza lini na nani aliuleta na ni mtume mgani aliyekuwa nao kabla ya Muhammad. Hapa hizo ndizo hoja. Karibu Muislamu mwalimu wa Kiislamu ukaweza kufundisha watu kuuza dini yako.
Asante Bwana Felix. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ningetaka kumtakia rehma na amani zimfikie mjumbe ambaye kwamba ni mtume wa watume ambaye kwamba ni Muhammad. Hapa lengo letu ni kujadiliana kuhusu Ukristo na Uislamu, ipi dini ambaye kwamba ni ya Mungu. Nikikaa hapa nikijaribu kumsikiza mwalimu wa Kikristo anajaribu kuweka maneno yake, mfano Quran sura ya 22 aya 8. Twende nianze kumchunguza polepole. Anaweka maneno ambaye kwamba hakuna. Kwanza yeye mimi namuita mpinga Kristo, na nitatoa ushahidi yangu yeye ni mpinga Kristo. Kwanza anaanza kumpinga Yesu kabla hajampinga Muhammad, akianza kumwekelea Yesu maneno mengi. Twende, inasemaje?
22 aya ya 8.
Inasemaje?
Inasema, na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu
Hey! Ehe. Bila nini? Umesikia kuna watu wanajadiliana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu, na mimi na proof ana elimu huyu, nathibitisha kwa maneno yake mwenyewe. Twende.
wala uongozi wala uongozi wala kitabu chenye nuru.
Ehe. Kweli kabisa, kweli kabisa, wala kitabu chenye nuru. Nimeona baadhi ya maandiko ametoa na sijaona ametoa aya moja hata kwa Biblia kuthibitisha Ukristo ni dini ya Mungu, isipokuwa ameweka maneno yake. Na hapa si maneno, hatutaki maneno yako, tunataka ushahidi. Mwalimu wetu wa Kiislamu ametoa aya mingi sana. Qurani yenyewe inajieleza Uislamu bila yeye mwenyewe kuweka, lakini wewe uliposimama hapa ukaanza kuweka maneno yako mwenyewe, na ndarudi pande yako nikuonyeshe. Kwanza wewe nakuita mpinga Kristo, Mathayo 5 aya 13, twende.
Mathayo 5 aya 13
Yesu ameanza kueleza watu kama hao watakuja na waone wanafunzi wake. Twende, twende.
inasema, 5:13 Mathayo, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Ehe. Inasemaje? Kweli kabisa, kweli kabisa. Ehe.
Haifai tena kabisa.
Naona nimekosea, hebu enda Mathayo 22:15.
22:15.
Twende. Ehe. Yesu anasema watawashtumu na uongo.
22:15.
Nitarudi hapo. Twende hiyo 22:15.
Inasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtangaza kwa maneno.
Inasemaje? Ehe. Mhm. Ya nini?
Wakamtuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli.
Ehe. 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 Hey. Ehe. Kweli kabisa. Ehe. Hawa ni Mafarisayo walikuwa wakimtega Yesu kwa maneno, na ndio tunarudi tumwangalie huyu. Sisi tunataka utoe thibitisho. Yesu mwenyewe anasema Ukristo ni dini yangu, kwa sababu tuna Yohana 14:6, twende tuanze kumwangalia akisema kwa sababu yeye ni Mkristo. Kwani Yesu alikwambia Ukristo ndio dini yangu? Hebu turudi katika hiyo maandiko tuanze kumwangalia hoja yake. Yohana 14:6, twende.
Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
Nasemaje? Akamwambia nini? Ehe. Umesikia anasema mimi ndimi njia na kweli. Hajamaliza maneno, wewe umeishika hapo, hujateremka chini. Anasemaje? Kwanza hebu rudi nyuma 5 hapo, rudi 5, nataka tujue ni nani alikuwa akiongea. Tomaso alikuwa anamwambia tujui njia hiyo unaenda.
Inasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia.
Hey! Tomaso akamwambia Yesu, Bwana, sisi hatujui uendako, twaijua njia. Kwani amesema njia ni Yesu hapo? Akisema, anasema hatujui uendako wala hatuijui njia, njia, njia. Alafu Yesu akasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Akamwambia nini? Kweli, twende. Afanye nini? Ila kwa njia ya mimi. Elewa hapo sentensi, mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hiyo njia yake ni Ukristo. Toa andiko, wacha kuweka maneno, ni Ukristo. Hiyo Ukristo ni maandiko yako. Mathayo 10:33, mpiga Kristo wewe ushinde kwa jina langu. Twende.
Tatu inasemaje?
10:36, 10:33.
Twende, inasemaje?
Inasema,
Inasemaje?
Biblia inasema, bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Twende. Nami nitamkanya mbele ya nani? Pole pole. Yesu anasema atakayenikana mimi mbele ya watu, nami nitamkanya mbele ya baba yangu. Mathayo 12:30. Twende.
12:30.
Inasemaje?
Inasema, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu.
Twende. Yu kinyume. Yesu anasema mtu asiye pamoja na yeye ni kinyume yake. Mwalimu evangelist, toa ushahidi. Yesu amesema Ukristo ni dini yake, ama Ukristo ndio dini ya Mungu. Wacha kumwekelea maneno katika maneno yako. Yohana 14:23. Twende. Inasemaje?
14:23.
Inasemaje?
Biblia inasema 14:23 Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Twende. Inasemaje? Akamwambia nini? Hey, atafanya nini? Sasa toa neno lake. Yesu anasema kuwa Ukristo ni dini yake. Mathayo 11:29. Twende. Toa ushahidi.
11:29.
Yesu anasema Ukristo ni dini ya Mungu. Wacha kumwekelea maneno, na kesho atakulaumu siku ya Kiyama. Utakuwa miongoni mwa kuingia jikoni. Twende.
11:26.
9 inasemaje Yesu?
9 inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Hey, na mfanye nini? Toa andiko. Yesu anakufundisha wewe Ukristo. Wacha mambo ya storytelling, sijui Biblia ya Kiafrika. Kwani Yesu alikwambia ufuate Biblia ya Kiafrika? Kuna mahali Yesu alisema kuna Biblia ya Kiafrika inasema Ukristo ni wafuasi wa Yesu? Wapi andiko Yesu anasema Ukristo ni dini yangu? Nikaona umetoa katika maandiko mengi, mfano katika Quran sura ya 3 aya 99. Twende. Hata sijaona hoja, hata kurudi nyuma yake naona hakuna hoja. Sijaona ametoa aya inasema kuwa Uislamu si dini ya Mungu. Twende.
Qurani
3 aya 99
3:99.
inasemaje? Hey. Alafu twende hiyo njia yako bado nakuacha kwa njia. Twende, twende, inasemaje?
Inasema, sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazulia watu na njia ya dini ya Mwenyezi Mungu?
Hey. Hey. Ehe. Katika nini? Ehe. Sasa hapa aya inazungumza mnazulia watu katika njia ya dini ya Mungu. Hiyo dini Qur'ani imetaja, Qur'an sura ya 3 aya 19. Ametaja hiyo njia. Sasa welete hiyo njia ni Ukristo kupitia Yesu. Kama vile Qur'an inasema, Qur'an sura ya 3 aya 19. Hujasoma mwalimu wangu vile anasema.
Inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Bila shaka mbele ya nini? Umesikia? Dini ya haki mbele ya Mungu ni gani?
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Twende ni nini? Ndio hiyo ndio tunataka. Yeremia 6:16. Twende haraka haraka, hiyo time ni kidogo sana. Naweza mbadilisha, acha mambo ya storytelling, sijui Biblia ya Kiafrika. Toa ushahidi kwa Yesu kupitia hiyo Biblia. Toa Ukristo ni dini yangu. Yesu ajui Ukristo, na hata akikuja hapa hakuna dini aliyoacha Ukristo. Na kama mimi ni mwongo, toa ushahidi nikuwe katika Ukristo. Yesu amesema Ukristo ni dini yangu, nimewachia nyinyi. Hautaipata, ni mambo ya kiraka kiraka kuweka. Twende, inasemaje?
Yeremia
6:16.
6:16 inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu.
Inasemaje? Hey! Simameni katika, Mungu anaambia watu, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu. Njia kuu ni Yesu hapo. Akisema simameni, msimamie Yesu, wacha kudanganya watu hapa. Hii ni lete hoja, hoja, wacha mambo ya storytelling ya kuongea ongea hapa. Haya, twende katika Kutoka 32 aya 4 inasemaje?
32 aya ya 4.
Ehe.
Biblia
Inasemaje?
inasema akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi,
Twende. Ehe. Ndio.
akaifanya iwe sanamu ya ndama.
Ama enda Yeremia 7:5. Twende haraka haraka. Nianze kufundisha.
7:5.
Sijaona ametoa hoja yote. Twende 7:5 inasemaje?
Inasema, maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu,
Twende. Ehe. Kabla Yesu hajakuwa duniani hapa, Mungu anaambia wale, mkitengeneza nyinyi njia zenyu. Utasema njia ni Yesu hapo? Njia ni kutekeleza, na hiyo njia iko, dini iko na jina Mungu ameweka. Ndio maana dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Rudia hiyo andiko, uniambie walikuwa ni Yesu akiambiwa.
inasema maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu
Hey! Mkitengeneza, Mungu anahusia Wanaisraeli, mkitengeneza njia zenyu na matendo yenu,
na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake.
twende kweli kabisa.
Inaendelea kusema,
Umeona ile Njia unaiweka ati ukisema ni Ukristo, hii ni maneno yako, Mithali 3:5, maneno yako weka nayo. Si tunataka ushahidi kutoka kwa maandiko, si ilienda Biblia ya Kiafrika hapa ni andiko juu ya andiko. Twende, inasemaje?
3:5 Methali, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Inasemaje? Ndio. Sisi tunataka ushahidi pasta, hatutaki mambo ilikuwa ikaenda. Toa ushahidi. Ukisema kuwa Uislamu si dini, toa ushahidi, sema si dini ya Mungu, toa ushahidi. Qur'ani imejieleza wazi, mwalimu wangu wa Kiislamu ametoa maandiko mengi ikisemekana hii ndio dini ya Mungu, na ndio leo hii kama leo mtu angemfuata Yesu bila shaka angekuwa Muislamu, bila shaka, na nitatoa thibitisho nikirudi uweke maswali kama hizo. Lakini kwa sababu Ukristo ni kitu imetengenezwa, Matendo ya Mitume 15, 11, 25. Alafu Paulo ndio baba yenu. Anasema japokuwa mko na baba wengi, lakini mimi Paulo ndio nimewazaa nyinyi kwa Ukristo. Ukristo haikuwa wakati wa Yesu na haipatikani. Na ukitoa mimi nakuja pande yako. Twende, inasemaje?
11:21 Matendo ya Mitume 25 inasema, kisha akatoka akaenda Tarso, akamtafuta Sauli.
Hey, 25 inasema nini? Twende. Twende. Ndio.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Twende. Twende.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Twende. Twende. Ehe. Antiokia, Yesu ashapaa mbinguni. Hapo ndio mwanzo ambayo kwamba Ukristo ulianza. Ni pando. Yesu anasema pando asilopamba baba yangu hapa litang'olewa. Sasa ni wewe ujifundishe. Ukisema Yesu alikuwa Mkristo ama unafaa kuwa Mkristo, toa hoja na dalili, wacha ilikuwa ikaenda. Sisi hatuko pande hiyo, ndio maana tumetoa maandiko mingi. Mfano, enda Qur'an sura ya 3 aya 102. Twende.
Qurani sura ya 3
Aya 102 inasemaje?
inasema 102
Twende. Inasemaje? 3 aya 102.
inasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa
Ehe. Ehe. Twende. Ehe. Ehe. Mmekwisha kuwa Waislamu.
mmekwisha kuwa Waislamu.
Andiko iko wazi. Tunataka andiko kama hiyo kwa Biblia, pasta wangu. Hatutaki story iliende karudi Yesu akafanya. Hapa hakuna kwenda na kurudi. Andiko juu ya andiko. Tarudi kwako tena.
Naam, umesikia hoja ya Muislamu vile anavyosema kutumia vitabu, lakini Biblia imesema katika Methali 14:15 kwamba mjinga huamini kila neno, bali mwenye hekima huchunguza njia aelekeao. Kwa hivyo wacha tumkaribishe mwalimu wa Kikristo akaweze kuangalia yale ambayo ameyanena. Je, ametumia maandiko kihalali ama ametia viraka? Karibu kwa dakika 10, dakika 10 ukaweze kuweka mambo wazi.
Sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi njema hiyo ambayo ameweza kutukabidhi. Muislamu alianza na andiko akasema Wakristo hawana elimu. Alianza na yeye andiko. Tuchunguze tuone miaka 4 hawana elimu kwanza, mwalimu wangu. Alafu tuangalie kwanza, nisaidie 62:3 kitabu cha Qur'ani kwanza. Anzia hapo mwalimu wangu.
Qur'ani ya mtoto wa Amina
Qur'ani. Ama nisaidie 757 Qur'ani. Soma hiyo kwanza. Muislamu amesema sisi hatuna elimu. Acha tuone wao kweli elimu wanayo ama ni kujibandikiza wanajibandikiza. Tukishajua hiyo tutaweka mahali pao sasa sawa sawa. Soma.
inasema hivi, ambao wanamfuata mtume nabii aliye umi,
Nasemaje? Si hao Waislamu wanafuata nabii aliye umi.
na
Nabii aliye twende.
umi asiyejua kusoma wala kuandika
Wala na ndio kuwe na elimu, sababu ujue kusoma na kuandika.
kabisa
Sasa kama mkubwa wako hajui kusoma na kuandika, wewe ulijulia wapi? Hapo unakuja kusema ati Wakristo hawana elimu. Sisi tuko na elimu bwana. Sisi tuko na elimu ya Mungu. Mungu anafundisha watu wake, si kama nyinyi mnafundisha na Muhammad. Muhammad alisema mfuate sunna yake. Sunna yake.
kabisa. Naam,
Sunna yake moja ni kutojua kusoma na kuandika.
naam,
Mbona nyinyi mnajua kusoma? Nyinyi si Waislamu bwana.
Nikuficha ficha mkivaa kanzu hapa. Sasa mwalimu wangu hadi anasema Uislamu ulikuwa, si ndio?
Wala. Naam. Naam.
Saidia 220 213 Qur'ani.
Kabisa.
Tuanze na hiyo.
2:213 Inasema hivi.
213. Anakuja hapa hadi anasema ati dini ya Kiislamu. Wacha niwaambie Wakristo, hii Qur'ani ikitolewa duniani Uislamu hakuna. Na kama yeye ni mkweli, akuja atoe Uislamu ndani ya Torati, Injili na Zaburi. Kama yeye ni mkweli. Na uanze kujibu hiyo swali mapema mapema, uanze kujiandaa kujibu hiyo. Hebu soma.
Inasema hivi, Qur'ani 2:213.
Inasemaje? Ehe.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki. Twende.
Inaendelea kusema hivi, aliyokuja nayo Nabii Adamu, kisha wakatilifiana, basi Mwenyezi Mungu akawaletea manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja na hao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki, ili vihukumu baina ya watu katika yale walioatilifiana.
Inasemaje? Twende. Wakatilafiana. Twende. Ehe. Twende. Ehe. Na nani? Mwalimu wangu, ndio tuchunguze hii Qur'ani ya ukweli ama si ya ukweli, si ndio?
Naam. Naam.
Saidia kwanza 27:3 kitabu cha Methali.
Methali 27:3.
27:3. 27:3. Ile kitu Muislamu hajui, ile kitu hana ni elimu tu, ndiye inamsumbua akili. Tumemsomea hapa ati atukuja usome wapi? Ati Yesu kabla hajakuwa. Wewe unajua Yesu wewe? Ati Yesu kabla hajakuwa. Tukiwaambia nyinyi ni Wayahudi wa leo, hamtaki kukubali. Nyinyi ndio Wayahudi wa leo na nitathibitisha leo. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi 27:3 Methali, jiwe ni nzito, mwingine na kusifu, wala si kinywa chako mwenyewe.
Nasemaje? Inasemaje? Anzia mbili, anzia mbili mwalimu wangu. Mwingine na kusifu. Si Qur'ani yenyewe inajisifu.
Naam,
Biblia inasema mwingine na akusifu.
hakusifu
Wapi andiko nje ya Qur'ani inasema Uislamu ni dini ya Mungu?
hakuna, hakuna hata kwa gazeti
Wapi? Torati inasema vinywa vya mashahidi wawili ama watatu jambo na lidhibiti.
ilithibitike.
Mbona Qur'ani peke yake ndiyo inashuhudia Uislamu? Mbona mwalimu wangu?
Naam,
Wacha tuanze sasa kumwangalia, kuangalia hii dini ya Kiislamu kwanza, tuangalie vituko zenye ziko ndani. Nisaidie kwanza 3:10-11 Qur'ani.
inasema hivi Qur'ani.
Inasemaje? Kwanza tumemsomea katika 3:99 Qur'ani. Waislamu, Qur'ani yenyewe inasema dini maana yake njia. Tumesoma hiyo.
Naam
Yeye angekuja atuambie, kwa sababu dini ni jina la Kiarabu. Sisi Waarabu hapa, sisi hapa ni Waswahili wa Kenya.
kabisa.
Wewe ukitaka na ndio mwalimu wangu, hii dini si ya Mungu.
Naam.
Ndio ujue wewe ndio ukuwe Muislamu mpaka usomeshe Kiarabu.
Naam kabisa, lugha ya Mwarabu.
Ni Mungu mgani huyo ambaye lazima muabudu kwa Kiarabu ndiye akusikie? Huyo ni Mungu kiwete. Mimi siwezi hata mimi siwezi muabudu yeye.
Huyo ni Mungu wa kipagani.
Ati lazima uende kwa ati mimi shetani rajim ndio ati ndio akuwe Mwenyezi Mungu.
Naam,
Mimi siwezi. Hebu soma mwalimu wangu.
inasema hivi, mwendo wa hao makafiri wa umma wako Nabii Muhammad
Inasemaje? Mwendo wa hawa makafiri. Ehe. Kumbe umma wa Muhammad ni akina nani?
ni makafiri.
Ni makafiri. Sasa unataka sisi tukue makafiri kama nyinyi?
Hatuwezi kuwa makafiri.
Mimi siwezi kuwa kafiri, si ndio? Siwezi kuwa mimi kafiri.
Naam.
Wale mwalimu wangu 2:62 kitabu cha Qur'ani. Inasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
Bala inasema hivi 2:62.
Inasemaje? Qur'ani.
Katika walioamini mitume wa zamani
Katika walioamini mitume wa zamani, twende.
huko ni Mayahudi na Wakristo, na Wakristo
Na akina nani? Mayahudi ni akina nani? Si Qur'ani inatambua tulikuwa na Wakristo.
kabisa.
Wapi Biblia inatambua kuna Waislamu?
Hakuna ati sujudu.
Ndiyo kwa dini ya Mwenyezi Mungu, lazima Injili itambue, lazima Torati itambue, lazima Zaburi itambue.
Itambue
Lakini Qur'ani inatambua kuna nini? Kuna Wakristo.
kuna.
Si tuangalie Wakristo ni akina nani?
Naam.
5:47 kitabu cha Qur'ani mwalimu wangu.
Qur'ani
Sura Al-Maida, sura ya meza. Hiyo ni sura ya meza. Sisi tunajifunza kwa Mathayo, hawa wanajifunza kwa meza, hawa Waislamu. Hadi sura Al-Maida, meza hii yenye tunakalia inaweza kufundisha. Hebu soma mwalimu wangu.
inasema hivi Qur'ani,
Inasemaje? 5:47.
watu wa Injili wahukumu kwa yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu ndani yake.
Watu wa Injili yaliyo, soma hapo chini umalize. Hapo chini. Hapo chini maelezo yako usome. Atasema hadithi Qur'ani. Hebu soma hapo chini maelezo yake Barwani.
Barwani Inasema hivi.
Inasemaje? 5:47 Qur'ani mwalimu wangu.
Naam,
Tuangalie hawa Wakristo Ni akina nani kwa mujibu wa Qur'ani? Hebu soma.
5:47.
Inasemaje?
Nimefika hapo, inasema hivi na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Ehe. Inasemaje? Na sisi tuliwaamrisha wafuasi akina nani?
wa Isa, wa Isa, yani watu wa Injili, wa Kristo, wa Kristo.
Alafu yani watu wa Injili, kumbe wa Kristo ni wafuasi. Hiyo ni Qur'an. Labda nyinyi wenyewe mkatae Qur'an yenu. Si mimi niliwatuma kwa msikiti.
Hii ni Qur'ani
Mimi wacha nikwambie, ukisoma Qur'an uelewe, huwezi kuwa Muislamu. Usome Qur'an hivi uelewe. Ndio maana tuliwaambia nyinyi hamna elimu. Sasa mwalimu wangu tunafundisha wanakombana.
kabisa.
Wanaanza na wewe ndio ulisema hiyo, unajua si kuambia useme hiyo.
Ati maelezo.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo anaambiwa.
Kwani unasoma gazeti ama Qur'ani?
Wewe mwenyewe enda mali sana enda mali sana. Nimkute ni aone nyunda atakula ingine.
Na wakuja waseme kama ni gazeti
Kama ni gazeti hiyo. Tumesoma Qur'ani ya wafuasi wa Isa wanaitwaje?
ya Wakristo.
Mwalimu wangu anaweza sema kwa Biblia hakuna jina wakili 9:41 Marko.
Naam, Wakristo.
Ona huyu.
Marko Injili inasema hivi,
Ona huyu. Hebu soma hiyo. Hawa Waislamu vipi hawana elimu bado wanatusumbua. Tuwafundishe Kiswahili, tuwafundishe Qur'ani, bado unataka tukufundishe njia ya Mungu. Hebu soma.
pumzi ya Mungu inasema hivi katika Marko 9:41, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, wa Kristo
Inasemaje? 41. Kwa kuwa kwa kuwa ninyi ni watu. Sasa hii unataka nikutolee kwa gazeti ndio amini. Ati anasema Ukristo uliletwa na Paulo. Ati Ukristo uliletwa na nini?
na Paulo.
Na Paulo. Si wacha tuangalie Muislamu wa kwanza ni nani mwalimu wangu?
Naam,
Na kuja achague kati ya hao, si ndio?
ya hao. Naam,
Maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 18 mwalimu wangu. Tuangalie Mkristo, Muislamu wa kwanza ni nani? Maisha ya Mtume ndio hiyo mshatupa nyuma. Inasemaje?
inasema hivi ukurasa wake ni wa 18.
Sisome.
Wacha nifike hapo.
Na Waislamu wakati mwingine mkikuja hapa, mkuje na hadithi za Mtume. Hamna nipea kazi ngumu. Mkuje na hadithi za Mtume. Hebu soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, sasa nitawataja Waislamu wa mwanzo kabisa
Inasemaje? Nitawataja Waislamu wa mwanzo.
kabisa,
Ukisikia mwanzo, kuna kwingine huku nyuma?
hakuna
Hakuna, huku ndio mwanzo kabisa, hakuna huko nyuma ingine. Wa mwanzo.
kabisa,
Hebu ukitaja Ibrahimu usimame. Hebu soma.
kwa mpango wa kusilimu kwao
Kwa mpango na ndio kuwa Muislamu, si lazima usilimu.
kabisa.
Na kama ni waongo, hao walikuwa Waislamu aje? Walisilimu ama waliambiwa aje? Hebu tuende.
Inasema hivi kwa mpango wa kusilimu kwao moja baada ya moja, lakini sitawataja wale wasiokuwa mashuhuri sana,
Inasemaje? Twende. Twende. Sitawataja wale ambao si mashuhuri, kumaanisha wale ambao wanataja ni mashuhuri, si mashuhuri.
mashuhuri sana, mashuhuri.
Hebu tusikie Waislamu mashuhuri wa kwanza, twende.
Binti Hadija
Pindi Hadija alikuwa bibi ya Muhammad. Muhammad alioa shuka mami akiwa na miaka 40, akiwa miaka 25 akaoa shuka mami, akamsilimisha wa kwanza. Huyo ndiye Muislamu wa kwanza. Mwalimu wangu 6:14 Qur'ani.
pamoja na watoto wake. 6:14 Qur'an inasema hivi, nimeamrishwa niwe wa kwanza
Qur'ani inasemaje? Nimeamrishwa katika wenye kusilimu. Muhammad ameamrishwa au wa kwanza katika wenye kusilimu.
kusilimu
Na Muislamu wa awali kabisa ni Bi Hadija.
Hadija.
Mkuje mtuambie kati ya Hadija na Muhammad nani alisilimu wa kwanza?
Wakristo amjambo, na Waislamu salamu alaikum. Haya, tumefika kipindi cha, imekuwa kipindi cha dakika 10 10 kwa upande wa Wakristo, dakika 10 kwa upande wa Waislamu, dakika 10. Sasa tunaingia kipindi cha maswali. Maswali kwa dakika 2 kwa Wakristo, dakika 2 kwa Waislamu. Na watakao tangulia kuanza maswali ni Wakristo, wataanza kwa dakika 2. Unauliza kwa dakika 2, unajibiwa kwa dakika 3. Kisha baadaye unarudi kusaisha baadaye na dakika 5.
Mimi ndio nauliza.
Haya, karibu.
Wakristo tumepewa nafasi ya kuuliza swali, na tafadhali nisiulize msomaji enda kwa kiti. Tafadhali nisiulize maembe, mtu anijibu marakwe. Nataka nikiuliza maembe unipe maembe. Tafadhali naomba mwalimu wangu nisaidie 62 ama 262 Qur'ani.
262 kitabu kile cha Qur'ani inasema hivi katika 262
Inasemaje? Soma 63. Soma 63 mwalimu wangu.
62, katika walioamini mitume wa zamani huko Wayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao.
Wayahudi na Wakristo. Twende. Haya, soma 62.
62:3
Soma 262. 262.
Inasema hivi 262, umesema nisome 63
Inasemaje? Mwalimu wangu 262. Qur'ani haraka haraka, dakika 2 ni kidogo. Hebu soma.
na kati niko hapo mwalimu wangu.
Si usome.
262, katika walioamini mtume wa zamani huko Mayahudi na Wakristo.
Mayahudi. Haya, funika. Enda 62, 62:3 Qur'ani. Niulize swali. Na kila mtu asikie hiyo swali.
Inasema hivi 62:3, na amemleta na kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Inasemaje? Twende. Swali langu, Waislamu walikuja nyuma, nani walitangulia? Tafadhali kimaandiko. Waislamu walikuja nyuma, nani waliotangulia? Na sitaki story.
Waislamu nafikiri mmesikia swali. Sasa nitamkaribisha Muislamu aweze kujibu kwa dakika 3. Kwa dakika 3 kujibu swali. Karibu.
Haya, nashukuru sana. Tafadhali, unajua hapo mimi mnatukanganya. Kama ni dakika 5 iko ni dakika 5. Na huwezi uliza swali ujibiwe na dakika 5. Huwezi jibiwa na dakika 3. Inafaa ijibiwe na dakika 5 kusawazisha dakika 3. Hivyo ndio mpangilio inafaa ikue. Sasa nataka unisomee kwanza, nataka unisomee Qur'ani ngapi? Nataka tu mimi narudi kwa zile zile zangu. Nisomee Qur'ani 2:213.
Qurani.
Yeah. Ndio ujue, unajua kama ujue wewe ujaenda madrasa sasa unakuja kutusomea Qur'an hapa bana. Enda madrasa bana, wewe utachapwa, ni mtu mzima, utapiga ustari. Wewe unafundishwa pole pole kama mtoto, hata sere la kutekewa hapo. Yeah. Soma hapo 2:213.
Qurani
2 200, Qur'ani 2:213.
inasema watu wote walikuwa wa dini moja
Yeah. Watu wote walikuwa dini moja ya haki
ya haki aliyekuja nayo Nabii Adam.
aliyekuja nao Nabii Adam. Mimi mwenyewe venye nilikuwa hapa nikatoa andiko vizuri. Walimu wote wa Kikristo wamekuja hapa, hawajakuja kuvunja hoja hata moja. Wametapatapa, wametapatapa, hakuna mahali wametutolea Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mahali amesema Mungu, mahali Mungu amesema Ukristo ni dini. Hakuna. Na ndio nilisema hiyo kitu abadan, katun abadan, haitapatikana. Ukristo ilianzishwa na Paulo. Paulo mwenyewe hakumuona Yesu. Baada ya miaka 13 Yesu kuondoka duniani ndio Paulo anakuja kuanzisha Ukristo. Sasa kama mbona si wanafunzi wa Yesu waanzishe Ukristo? Tuache ukalulu bana. Hivyo ndio andiko iko. Mimi nimekuja. Kwa hivyo Uislamu ulikuwa kabla. Ulikuwa kabla. Na mwalimu wa Kikristo unaporekodi, rekodi kwa haki. Mimi sasa ile nikianza huko umeweka rekodi. Lakini mwalimu wako wa Kikristo tulia, hapana.
Sasa si ndio hii uko live?
Mimi nimekudunga na hiyo kwanza.
Si ndio hii uko live?
Huyu hayuko haki hapa. Mimi nilipoanza hii simu haikukua hapa. Lakini mwalimu wa Kikristo alipokuja hapa akaanza rekodi. Ni nini unaficha? Utaki watu wajue kwa nini through live? Wacha kuficha. Watu hapa tuko watu wajue ukweli ama ni aji? Wacha kuweka kitu kwa giza. Ndio maana yake ujanja mnaleta hadi kanisani. Mimi nimekusoma. Mimi nikiwa hapa hii kamera haikukua. Lakini mwalimu wa Kikristo alipokuja Akaweka nini? Akaweka kamera. Kwa hivyo kuna vitu ulikuwa unataka wale watu ambao hayuko hapa wasijue. Wacheni ujanja bana. Ndio maana yake tulitoka kanisani sababu ya ukora bana. Unasikia? Hivyo Uislamu ilikuwa na ilikuwa kabla Adamu ndio alikuja nayo. Adamu ndio alikuja nayo. Ukisikia mwalimu wa Kikristo anakuja hapa, hawasomi haya. Ukisikia akisema soma mchuzi wake. Pale hivyo amekuja amesema katika hii katika African Bible amekuja akatusomea hapa akasema ati sijui akasema ilikuwa sijui ni ukurasa gani, hata sitaki kujua ni ukurasa gani. Ati oh, soma hapo nyuma, oh, ati nabii wa kwanza kukuja na Uislamu ni Mwarabu. Boss, hapa tunakuja andiko kwa andiko. Mimi nimetoa andiko zangu zote. Mwenyezi Mungu anasema na hii dini ya Uislamu ni dini yangu, na msikuwe na shaka na dini yangu. Hivyo ndo tunataka katika Biblia. Ama ni aje wa Kristo? Wasikizaji, sivyo ndio iko? Mimi nimekuja kwa wale walikuwa hapa mbeleni. Mimi nimetoa andiko zangu ziko wazi kabisa, ziko clean. Sasa hapo acha nitake nisipoteze, nataka tu nisirudie siku nini moja nyingine baada nyingine. Nisome Qur'ani ngapi? Nisome hiyo Qur'ani ngapi? Nisome Qur'ani. Hebu nisome tu hapo hapo mahali ulikuwa. Wewe unataka hapo hivi, hapo ni andiko, hapa si mawazo. Mawazo peleka kwako kwa nyumba. Hapa hivi ni andiko juu ya andiko. Hivyo ndio tunataka andiko juu ya andiko. Si ati msomee mchuzi wake, msomee sijui nini. Mimi sitoi mchuzi, mimi natoa kitu inatoka kwa kinywa ya Mwenyezi Mungu, si kwa ule ule mwandishi. Nisomee hiyo andiko sababu ya muda.
Qurani 2:213 inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakaitilafiana.
Nisomee, somee haraka haraka mwalimu. Wakaitafiliana kama hao, hawa ndio sasa ndio wanaongelewa hapo kwa Qur'ani. Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao,
Waonyaji. Kama Mtume Muhammad alikuwa mmoja, alikuja kutuonya, akatuambia hii ni mbaya, hii ni mzuri, usifuate hii, fuata hii. Endelea na andiko.
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliokitilafiana.
Sasa hivyo ndio andiko iko. Ile kitu tunataka hapa, tunataka andiko. Andiko. Mwalimu, asalamu alaykum. Sheikh, wacha niulize swali yangu hapa. Nataka hawa. Hapa hivi nimeona watu wametoka nje ya mada. Hapa hivi hapo kwanza ndio hiyo nitauliza tu hapo kwa swali.
Mimi sina la comment kwa sababu nyinyi wenyewe mmesikizia kama swali limejibiwa ama halijajibiwa, si kweli? Sasa mwalimu wa Kristo kuja urudie hiyo aya alafu uone kama umejibiwa. Shika mic ndio hii. Mimi sitakuja kuongea mambo mingi. Wacha umchunguze tuone kama amejibu swali ama amelalamika. Aya ilikuwa rahisi tu.
Haya, huyu amekuja na hadithi, anakuja kujibu kile ambacho hajaulizwa. Fungua hiyo Qur'ani, ilikuwa ngapi? 62:3 na 2:62, lakini soma 62:3 nzuri.
62:3
Hiyo aya tulipoanza kutoa hakuna Muislamu ameiguza. 62:3 Qur'ani, Muislamu yeyote hajaguza. 2:62 hakuna Muislamu yeyote ameguza. 12:19 haijaguzwa. Soma twende,
inasema 62:3 Qurani inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja
inasema nini? Twende, twende, twende. Ati Waislamu amekuja, hiyo andika ameguza, hajaguza.
nyuma bado.
Na tukasoma 12:19 Qur'ani inatuambia dini ya Uislamu umekuja na Muhammad, mbona hujaguza hiyo aya? Hawa Waislamu hawa, nisaidie 5 Qur'ani 5 mstari wake ni wa pili. Nyinyi ibada yenu ama dini yenu ni ya dini ya kipagani. Tunasoma saa hii 5:2.
5:2.
Naam.
5:2 inasema,
Aya inasema 5:2 kitabu cha Qur'ani.
Twende, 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 twende,
Inasema tu sura Maida, sura ni ya meza. Enyi mlioamini, msivunje heshima ya alama ya dini ya Mwenyezi Mungu, wala heshima ya mwezi uliotukuzwa, wala heshima ya wanyama wanaopelekwa Maka kuchinjwa, wala heshima ya vile wanavyotiwa hao wanyama wa kuonyesha kuwa wanakusudia Maka.
twende, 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 twende. Aha. Twende, nipe mchuzi wake.
Inasema mbili, katika sifa za Uislamu ni kuheshimu vinavyofanywa kwa ajili ya dini, kama hao wanyama
Twende, twende. Katika siku za Uislamu. Twende, twende, twende. Aha.
wanaopelekwa na wenyewe maujuji huwavishia vikwe wanyama hao, huwatia mapambo mengine.
Twende. Aha. Twende. Mstari wake ni watatu, mwalimu wangu.
Inasema makafiri
Ati makafiri,
waliokuwa wakienda huko
twende. Ati makafiri waliokuwa wakienda na Waislamu wanaenda wapi kufanya nini?
Maka kuishi
Twende, twende.
mbele ya masanamu yao,
Ati twende,
hao walioitia ndani ya nje na ya Akaba mpaka katika mwaka wa 9.
twende, twende. Sasa tuangalie hao makafiri ni akina nani, kwa sababu kuna makafiri wanaenda huko Maka, wanaenda kufanya ibada ya wapagani. Nisaidie 6:41, tuangalie hao makafiri ni akina nani, wanafanya ibada gani? Kwa sababu haiwezekani wanafanya ibada, wanafuata Uislamu na bado wanafanya ibada ya kipagani. Nipe habari, twende, twende.
Inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizi walikuwa afadhali.
Makafiri wa zama hizi, makafiri wa zama hizo.
Makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hao Waislamu.
Twende, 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 kuliko hawa Waislamu.
Akina Maulidi wa zama hizi wanaoomba mizimu na makaburi
Twende, twende. Wanaomba nini? Twende. Ati wanaomba mizimu na makabu.
na majini.
Twende, twende.
Inasema hivi, na huwa kila ikishtadi pala ndipo wanaposhtadi
Aha. Twende. Kwa hivyo makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali kuliko wa makafiri wa zama.
wa zama hizi wanaabudu makaburi, majini na mizimu.
Wanaabudu nini? Twende. Aha. Na mizimu. Hawa wanaabudu na ni makafiri, wameitwa makafiri. Kwa hivyo tunafaa tuwasaidie wafuate Kristo.
ni wakati wa swali kwa Waislamu kwa dakika 2. Karibu.
Asante sana Bwana Chairman, nasikitika sana na Felix. Hapa tunataka aya, hoja na dalili, lakini najaribu kuangalia hata hiyo aya umetoa ni aya ambayo kwamba umeenda kinyume. Quran sura 62 aya ya 2. Anza ndio usianze kuweka maneno yako. Unajua umeenda tatu, hujasoma mbili, nazungumza nini mbili? Twende haraka haraka na kuuliza swali yangu.
Qur'ani
62 aya ya 2.
ya hii kitabu ya msikiti nayo
Hii ndio kitabu yako unaikataa. Yohana 17:20 Yesu anasema ni kitabu yako.
hii ni ya mapepo.
Wewe ikatae. Twende. Twende haraka haraka.
Inasema 62:2, yeye ndiye aliyeleta mtume huko katika watu
Inasemaje? Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu
wasiojua kusoma, anayetokana na wao,
wasiojua kusoma, anayetokana na wao, awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekma na elimu.
awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekima na elimu na nyinginezo. Na kabla ya haya walikuwa katika upotofu,
Twende. Kabla ya hawa Waarabu walikuwa katika upotofu ulio dhahiri, na
ulio na dhahiri, na amemleta kwa miongoni, ameleta wengine, amemleta kwa wengine miongoni mwao walio.
amemleta, rudi hapo, kwa wengine miongoni mwao Waarabu, miongoni mwao. Sasa unataka kusema miongoni ni wale Wayahudi? Wacha kuongeza maneno. Miongoni mwa hao wao. Mbona mnataka kuweka maneno yenu? Haya, nataka Mathayo 10:33. Twende.
Mathayo 10:33.
10:33 niweze kuuliza swali. Yaani mnajichanganisha na andiko.
Uliza swali mwalimu wangu.
Hiyo andiko hata mimi ningeenda na hiyo hiyo, hata singeenda hapo. Hapo hapo nikushikie shingo.
10:33
10:33 nasemaje?
Mathayo inasema hivi.
Hey.
Inasema basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu.
Nami nitamkiri mbele ya Baba yangu. Yesu anasema mtu atakaye nikiri mbele ya watu nami nitamkiri. Amesema tujifunze kwake yeye. Sasa nataka ushahidi kutoka kwa hiyo Biblia.
Wapi Yesu amesema Ukristo ni dini ya Mungu? Na ulete hiyo Marko 3:9, narudi nyuma yako. Wapi Yesu ili Wakristo wote wapate uzima wa milele? Wapi Yesu amesema Ukristo ndiyo dini ya Mungu, ama hii Ukristo ni dini yangu? Kama vile mwalimu wangu wa Kiislamu ametoa aya mingi inasema Uislamu ni dini ya Mungu. Ukinipatia hiyo mbele ya hao mashahidi na kuwa Mkristo, ukikosa niko nyuma yako sambamba.
Huyo ni Muislamu ameuliza swali, wapi Yesu alisema yeye ni Mkristo? Karibu kwa dakika 5.
Kama nimemuelewa, amesema wapi Yesu kasema Ukristo ali ni dini yake, si ndio? Kwanza mwalimu wangu andika ametoa. Hebu soma hiyo 10:33 Yohana Mathayo kwanza. Andika ametumia, halafu tuone kama kweli unakubaliana hiyo andiko wewe. Hebu soma hiyo kwanza. Ukikubaliana hiyo andiko Muislamu, hata wewe. Hebu soma mwalimu wangu.
Inasema hivi Mathayo 10:30 na ngapi?
Inasemaje? Mathayo 33.
Inasema bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele.
Ehe. Atakaye. Ehe. Msomaji rudia.
Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu,
Ehe. Atakaye. Soma tena rudia.
bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe. Atakaye. Twende. Aliye. Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu wewe? Unaamini? Si umetumia hiyo andiko? Hii haikuhusu wewe, wachana nayo. Sasa ameuliza ati wapi Yesu amesema Ukristo ni dini ya mwalimu wangu.
Dini yake. Naam.
Hawa Waislamu shida yao ni elimu. Ni elimu ndio shida yao. 3:99 Qur'ani. Shida yao ni elimu tu ndio inawasumbua. Alafu nikufundishe kama hautamfuata Yesu ukwame kwa Muhammad mwenye kaburini motoni. Inasemaje?
Sema.
Kwanza wanaombea Muhammad rehema mwenye ako kaburini. Muhammad auwe watu umuombea akiwa kaburini, ati tunamuombea rehema mtume. Huyu atafufuliwa akiwa mwenye dhambi aingie jikoni, mwachane na yeye. Hebu soma mwalimu wangu.
Inasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnaizulia watu na njia dini dini
Inasemaje? Sema enyi mliopewa kitabu katika ya njia ama dini ni jina la Kiarabu, njia ni Kiswahili. Nyinyi mbona hamtuelewi? Si lazima tuchunguze kwanza. Mwalimu wangu, hawa Waislamu wako na njia. Nisaidie sura Al-Fatiha 1:6, tuanzie hapo. Si kila siku wanaomba Mwenyezi Mungu tuelekee katika njia iliyonyooka. Si wanaomba kila siku.
kabisa? Naam,
Hiyo njia hamjawahi ipata kwa sababu gani? Hamna elimu. Wacha niwafundishe njia iliyonyooka ni gani. Hebu soma.
tuongoze njia iliyonyooka
Ehe. Tuongoze kwa njia
nyooka.
iliyonyooka. Si Waislamu wanaambiwa waongozwe kwa njia iliyonyooka.
Naam, naam.
5:35 Qur'ani mwalimu wangu.
Nzuri kabisa.
Nasemaje?
Inasema hivi, tafuteni njia ya kumfikiria Mwenyezi.
Ehe. Ya. Nani? Anza kwanza, anza hii andiko mwalimu wangu, kuna vile inaanza vizuri inanipa raha. Hebu soma.
Inasema hivi 5:35 inasema hivi, yenyi mlioamini
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Enyi mlio na walioamini, ukisikia enyi mlioamini ni Waislamu. Enyi mlioamini mcheni na Mwenyezi Mungu.
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria
Yakafanyaje? Waislamu wameambiwa watafute njia ya kumfikia nani?
Mwenyezi Mungu.
Si tuwapee njia mara moja wamfikie Mwenyezi Mungu, si ndio?
Naam, naam.
14:6 kitabu cha Yohana Injili.
Inasema hivi
Wameambiwa watafute njia. Sisi kazi yetu wa Kristo ni kupea Waislamu njia, si tuwapee mara moja.
njia. Inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli,
Inasemaje? Akamwambiaje? Mimi. Ehe. Na Waislamu wameambiwa watafute njia, na Yesu anasema mimi ndimi njia, mimi ndimi njia.
njia njia
Yesu ni njia kwa sababu gani? Ukristo ni tabia ya Kristo.
ya Kristo,
Wale wanaofuata Yesu wanaitwa Wakristo.
wa Kristo,
Tabia yao ni Ukristo.
Ukristo.
Oh, sikuja hawa kutuambia maneno ambayo hakuna. Mwalimu wangu zaidi 10:94 Qur'ani.
Naam.
Inasemaje?
Inasema hivi
Tuweze kuwapea elimu. Hebu soma hiyo.
10.
94 Qur'ani.
Inasema hivi
Hawa Waislamu vipi? Yaani wewe ufuate kama mtume ambapo kamekuja juzi kakawekwa na mama mmoja anaitwa Hadija, unasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa aliolewa na Hadija akiwa na miaka 40.
Hebu soma.
Inasema hivi,
Na mbona nyinyi hamuwangi wa mama? Hebu soma mwalimu wangu.
kama una shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Tulio kama mko na shaka ya yale ambayo yateremshwa ndani ya Qur'ani, basi
basi waulize wale wasomao vitabu kabla
waliosoma vitabu kabla, na niliuliza hapa maulidi, Waislamu walikuja nyuma, nani walitangulia?
yako walitangulia.
Alijibu.
Hapana.
Siwache nimpe jibu nani walitangulia?
Naam, waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara.
Hebu soma malize. Waulize. Ehe. Na nani? Manasara ni Wakristo. Manasara ni jina la Kiarabu. Kiswahili Wakristo na Wayahudi walitangulia.
Wakristo walitangulia.
Nani kaleta dini ya Kiislamu? Mwalimu wangu, hebu soma 12:19 Qur'ani.
Naam,
Mbona wakuzi hiyo?
inasema hivi, hawaguzi.
Kwani tunasoma maelezo? Sisi ndio tuliandika ama wewe ndio uliandika?
Hapana.
Wewe ulipata hii Qur'ani imeandikwa. Hebu soma.
Naam, unaona kuuzana kulikwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Naona kuhusana. Tusome. Kabla ya kuja dini, Yusufu akiuzwa Misri, Uislamu hakuna. Miaka ikapita 4000 ndio Uislamu ifanyaje?
Ikakuja, aliyokuja nayo Nabii
Nani alileta? Tusome. Nani aliyekuja naye? Nabii Muhammad ndiye alileta nini?
Muhammad, Uislamu.
Uislamu. Tokeni kwa dini ya Mwarabu. Nyinyi ni Waafrika, mkuje kwa Yesu.
Karibu Muislamu usaishe kwa dakika 3.
Asante sana, nashukuru tena. Mimi nashangaa na Felix. Swali nimeuliza very simple question. Yesu anasema atakayenikana mimi nami nitamkana mbele ya watu. Mathayo 11:29, mujifunze kwake yeye na mujitie nira yake. Yohana 12:30 anasema Yohana 14:23 anasema mtu yoyote ambaye kwamba atafata mafundisho yangu ama neno langu mimi, huyu ndio ambaye kwamba atapendwa. Nimemwambia atoe hoja na ushahidi. Wapi andiko Yesu amesema Ukristo ndio dini ya Mungu? Nyinyi kama wasikilizaji mmesikia kitu kama hiyo? Yeye ameenda katika Qur'an sura ya 12 aya 19, maelezo. Maelezo itakusaidia na nini? Toa haya katika Qur'an, twende soma, usisome maelezo, soma Qur'an hiyo 12:19. Tuone kama anasema vile anavyosema. Unaweka maelezo ya mtu. Hauwezi jibu hiyo swali.
12:19.
Inasemaje?
12:19 Qur'ani
Twende.
inasema hivi: ukafika wa msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake kupanda ndoo ile, akamuona mtoto
Ehe. Ehe. Twende. Twende. Ehe. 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 Hapo imesemekana mambo ya kuuzana imekuja kama Uislamu, kabla ya Uislamu. Hiyo aya inasema hivyo. Msomaji anaweza kukueleza kwa sababu wewe uelewi, na kwa sababu ni jukumu letu kukuelimisha, nitakupeleka katika maandiko yako tu mwenyewe. Mfano Mithali 7:27 akisema Yesu ndio dini, njia. Pia hiyo njia ni Yesu. Twende. Alafu nimurekebishe katika mafundisho yake. Twende.
Methali
7:27 twende.
7:27 inasema nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu,
Inasemaje? Nyumba yake ni njia. Kwa hivyo njia ni Yesu hapo katika hiyo andiko. Nyumba yake ni nini?
ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti.
Ehe. Ehe. Umesikia? Njia ya huyo mtu mjinga, ukirudi juu ni mtu mjinga. Sasa utasema ni Yesu. Hapa tuko toa ushahidi kama vile sisi tumetoa ushahidi kwa Uislamu ndio dini ya Mungu. Nataka unipeleke katika Quran sura ya 6 aya 125. Tunataka Uislamu, toa ushahidi Ukristo kwa Biblia. Leo utubatize hapa. Wacha storytelling, sijui kuuzana, tafuteni. Hiyo hatuko huko. Twende, inasemaje?
6:15 inasema 125.
Inasemaje? 125 inasema nini? Ehe.
Qurani 125
Ama twende Quran sura ya 5 aya 111 usikie wanafunzi wa Yesu kabla Muhammad walikuwa Waislamu. Ufute hiyo. Nikupeleke wengine, nikupeleke Lut, Ibrahim, Yakub kupitia hii Quran bila mimi kuongeza maelezo ama storytelling. Twende 105 aya 111 inasemaje?
inasema
Hey.
na nilipowafunulia wanafunzi wako kwamba niamini mimi na mtume wangu huyo Isa, wakasema tumeamini na Uwe shahidi kuwa sisi ni wanyenyekevu.
Ehe. Ehe. Kweli? Ehe. Wakasema nini? Sisi ni nini? Wanyenyekevu Waislamu, ambapo kirudi hata kwa Farsi ni Waislamu. Kuna maandiko mengi mimi naweza katika Quran sura ya 10 aya 84 Musa amesema ni Muislamu. Quran sura ya 51 aya 36 katika wakati wa Lutu walikuwa Waislamu. Sasa sisi shida yetu tunataka Felix hapa, wacha mambo ya kuuzana. Ukianza mambo ya kuuzana nitakupatia Mathayo 15:13. Yesu anasema kila pando asilopanda hapa baba yangu litang'olewa. Sasa toa hoja kwa Yesu. Yesu amesema Ukristo ni dini yake. Hiyo ndio tunataka. Si njia, njia kila mtu. Tukienda njia na kupatia watu wengi ni njia, uniambia ni Yesu. Si tunataka dini kama Qur'an vile imesema kuwa dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Toa hoja, wacha story mingi. Asante sana.
Haya, hapa hakuna cha kutumia mate wala ya kutumia ishara. Hapa tunatumia kalamu, imeandikwa kila ambacho imeandikwa. Lakini tulivyotangulia kusema kwamba mjinga ndio huamini kila ambacho anaamini, lakini mwerevu huchunguza njia zake kuangalia kama mwalimu amesema hivi ni kweli au la. Sasa tunakaribisha kipindi cha maswali kwa Mkristo. Mkristo anakuja kuuliza swali kwa dakika 2, itajibiwa kwa dakika 5, alafu itasahihishwa tena kwa dakika 3. Kwa hivyo tunakaribisha tena mwalimu akuja aulize swali. Je, hii Ukristo ama Uislamu, ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Karibu mwalimu kwa dakika 2 ukaweze kuuliza swali kwa dakika 2.
Mimi hata swali langu alihitaji watu watoe chasho, lakini niko sure majibu ndio yatakuwa yana shida katika swali lenye mimi nitauliza. Swali langu ni hili: Waislamu wanasema Musa alikuwa Muislamu, Waislamu wanasema Isa alikuwa Muislamu, si kweli?
Naam.
Basi wacha tukubali ni hivyo. Sasa swali langu, katika Injili, katika Torati, katika Zaburi, wapi Musa akasema mimi ni Muislamu katika Torati yake? Hiyo ndio swali. Tafadhali msikie swali vizuri, kwa sababu Musa alipewa Torati, si kweli?
Naam.
Musa alipewa Torati. Kuja toa andiko katika Torati ya Musa, kwa sababu pasipo hii Qur'ani tukiiweka kando hivi, Uislamu hakuna. Sasa swali langu, katika Torati, katika Injili, katika Zaburi, Isa, Musa, Daudi wakuja waseme sisi ni Waislamu. Wakristo na Waislamu, umesikia swali, hata sikuli hiyo muda yote.
Hapa hii mada imeisha tu. Ukiona mwalimu wa Kikristo anatoa swali kulingana na mawazo yake, hiyo hakuna kazi. Wewe unatoa hapa hivi, tumesema andiko juu ya andiko. Usituletee swali kwa mawazo yako. Sisi hataki mawazo yako. Wewe kuja utuulize swali baada ya swali. Biblia ama Qur'an yezi andiko kulingana venyewe venye unataka. Sasa ati Musa akuja aseme mimi ni Muislamu, Yesu akuja aseme mimi ni Muislamu, Mtume Muhammad akuja aseme mimi ni Muislamu. Uislamu ni vitendo. Uislamu ni vitendo, si ati mtu akuja aseme mimi ni Muislamu. Muislamu atatuka, ukitaka kujua utaona vitendo zake. Utajua mtu anaenda msikiti, huyu ni Muislamu. Sawa sawa. Tukienda pale hivyo katika ile nini ile I think so hapo hivyo nadhani nitakuwa nimesahau. Labda mwalimu alikopesha ile andiko. Mahali Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Alimwambia Musa atoe nini? Atoe viatu. Akamwambia kwa sababu mali anakanyanga ni nini? Mali nini? Mahali patakatifu, si ndio? Na Musa akatoa nini? Akatoa viatu, kisha akafanya nini? Akashujudu. Akamsujudia Mwenyezi Mungu. Hivyo hiyo ni ishara, huyo ni Muislamu. Kwa hivyo huwezi kuja tu wewe unakuja hapa na andiko, usikuje na mawazo yako. Tena unakuja hapa unatuambia ati nyinyi Waislamu kujeni kwa Yesu, Yesu mkuje Afrika, ati Mwarabu. Kwa hiyo mimi nakuuliza, Yesu alikuwa Mwafrika? Bwana Felix, leo umechanganyikiwa leo. Hii mada imekulemea. Yesu hakuwa Mwafrika. Kwa hivyo wewe unataka mimi niende kwa Yesu? Yesu mwenyewe ni Mwisraeli. Hapo kwanza nisomee ngapi? Nisomee Matendo ya Mitume ngapi? Nisomee Matendo ya Mitume 11:19. Sasa ndio nikuonyesha hata hapo wewe hauko.
Unakuja kutuambia nini bana? Yesu alikuwa kwa wana wa Israeli pekee. Hata hii andiko, hata hizi Biblia, hata hiyo Torati, sijui hebu nisome andiko kwanza haraka haraka, time yangu isiishe.
11:19 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro
Wale waliotawanyika. Huko ni Israeli, endelea.
na Antiokia,
Na Antiokia huko ni Turkey.
wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi pekee yao.
Ila kwa Wayahudi peke yao. Kwa hivyo wale wanafunzi walikuwa wakitoka wakuja wapate hapa ni Mwafrika, hawahubiri, wanaendea Wayahudi peke yao. Alafu unakuja unatuambia tufuate Yesu. Boss bwana, hii Biblia tunaijua ina and out. Kwa hivyo usikuje kutuletea hiyo ati oh, ondokeni kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad Rasulullah atabakia, umchukie, umpende, usimpende, hiyo ni yako. Musa alikuwa anaongea na Mungu hata yako kwa kaburi. Kukuingia kwa kaburi hata mimi na wewe ni mama tarajiwa. Kwa hivyo usituletee ati mambo na kaburi, na usibabaishe watu na mambo ati Mtume Muhammad alikuwa kwa kaburi. Mitume wengi wa Mwenyezi Mungu, si Mtume Muhammad peke yake ameenda kwa kaburi. Wote wengi wameenda kwa kaburi. Wacha kuja kutuambia, wewe si utuambia wengine, ukuje usimame hapa utuambie Mtume Muhammad peke yake ndio alienda kwa kaburi au wengine walienda kwa Mungu. Wacha vipindi bana, vipindi, usichukie mtu kiasi hiyo. Biblia ipreach chuki, wacha chuki na mtume. Huo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, umchukie usimchukie, atabakia kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad Rasulullah, huyo ndo mtume wa mwisho na akatumwa kwa ulimwengu wote. Hapa mada haikuwa Mtume Muhammad, hapa mada haikuwa Mtume Muhammad, hapa mada ni je, dini ya Ukristo na Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu? Hata mwalimu wangu nile anawahurumia, anauliza hadi mmeshindwa kutoa. Yesu anasema Ukristo ni dini yangu, hiyo mmeshindwa. Mimi mwenyewe ni mwakaba ko, toeni andiko kwa Biblia. Mungu anasema Ukristo ni dini yake. Mnazunguka bara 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 bara. Hiyo hatutaki sisi, tunataka andiko. Wapi Mwenyezi Mungu anasema Ukristo ni dini yake? Hivyo ndio mimi nimetoa andiko zetu katika Qur'an, imesema vizuri Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio iko. Kwa hivyo toa andiko mahali Mwenyezi Mungu anasema Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Short and clear.
Kama wewe umeshindwa kutoa ya Musa aseme mimi ni Muislamu, wewe umeshindwa ama umetoa ama ni makelele? Ati mimi naonea Muhammad. Muhammad simuonei, kwa vile vitabu zingine hatujabeba. Mtubebee hadithi za mtume mtuletee hapa. Muone kama huyo Muhammad mtamfuata tena. Mtubebee tu. Muhammad akaburini. Mbona sisi Yesu Mungu alituambia tusiombe wafu. Nyinyi mnaomba wafu Muhammad. Sasa hiyo pia unataka tufiche. Lakini hiyo si mada yetu. Lakini lazima tuzungumze Muhammad kwa sababu yeye ndiye alileta Uislamu. Lazima tumtaje. Yesu ako hai, tunafuata yeye. Nyinyi mnafuata Muhammad ako kaburini. Huoni kuna tofauti hapo? Ama hiyo pia unataka ukule njugu ndio ufikirie. Sasa unajua mimi nimekuwa mwenyekiti, wacha kwa sababu nisije nikapita mipaka. Waislamu wanapita wanasemanga msipite mipaka katika dini yenu. Mwalimu wangu, swali liliulizwa, si ndio?
Naam.
Kusahihisha ni dakika 3, si ndio?
Naam.
Swali lenye liliulizwa, wapi Musa akasema mimi Muislamu, si ndio?
Naam.
Hawa wanataka tutoe andiko, Yesu kasema dini ni ya Ukristo, lakini hao aya ya kusema Musa ni Muislamu hawato.
Kristo hawatoi.
Sasa tutawaelewa aje nyinyi? Mwalimu kuja usahihishe hiyo swali lenye tuliuliza, wapi Isa, Musa, Daudi kasema mimi ni Muislamu katika vitabu zao. Karibu kwa dakika ngapi? Dakika 3 ama ngapi? Mimi hata si waelewi elewi, dakika 3. Mimi ni mwenyekiti.
Mwalimu wangu saidia 42 Qur'an 13, Qur'an kubwa.
Naam. Qur'ani kubwa. 40 ngapi?
Tuangalie. 2:13, kwa sababu amesema kwamba ati amemuhusia dini ile ile aliyomuhusia nani?
Nuhu.
Nuhu, Isa na nani?
Ile Isa na wacha tukasome.
2:13.
Uko wapi mwalimu wangu? 42:13 Qur'ani.
Oh, 42:13 Qur'ani.
Naam.
Hii ni ajabu.
Twende 13.
42:13. Hii ni kitabu cha msikiti mwalimu wangu.
Kabisa.
42:13.
Inasema namna gani?
Inasema hivi, 42 mstari wake na 13.
Twende. Twende.
Nimeivika.
Twende.
Hey, leo naye ni kama ni balaa mwalimu wangu. Inasema 13.
Twende.
Amemkamilishieni dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba shikeni dini wala msifarikiane kwayo, ni makumu kwa kushirikiana hayo unayowaitia.
Twende. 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 Twende.
Mwenyezi Mungu amteua kwake amtakaye na kumuongoa
Twende. Subiri mwalimu wangu. Ati amemuhusia dini ile ile aliyomuhusia nani?
Ibrahimu.
Ibrahimu.
Naam.
Sasa tuulize, wewe ukifuata Ibrahimu unafaa ufuate na mwingine yupi? Nisaidie Wagalatia 3:29.
Haya, inasema kitabu cha Wagalatia.
3:29.
Watasema Paulo.
Wagalatia 3:29.
3:29 kitabu cha Wagalatia inasema, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
Twende. Twende. Na kama ninyi ni Wakristo, twende. Mmekuwa uzao sawa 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 sawa.
na warithi na ahadi.
Kwa hivyo ukiwa Mkristo umekuwa na ahadi sawa sawa na ile aliahidiwa nani?
Ibrahimu.
Ibrahimu. Na hawa wanasema amehusiwa dini aliyohusiwa Nabii Ibrahimu, na wao si Wakristo na wataki kufuata Kristo.
Dini. Aliuziwa mchangani.
Subiri, 6:126.
Qurani, baruani, bali si.
Now nipe ingine 6, tuulize hii dini yao
Oh, najua hapa wana mingi. Sita ngapi?
126.
126 inasema hivi, hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Naam. Hii dini ya Uislamu. Hii dini ya Uislamu ndiyo njia iliyo.
Ya Mola wako iliyonyooka.
Tuulize hiyo dini, hiyo njia nani anakalia? Kwa sababu tulisema njia unaweza fuata ninakupeleka motoni. 7:16 Qur'ani.
7:16 kitabu cha Qur'ani
Qur'ani. Kwa sababu tunaangalia kwamba ni njia iliyonyooka ya nini? Ya Uislamu.
Islamu inasema, akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Akasema nani? Shetani huyo, kwa kuwa umenihukumia upotovu, basi twende.
basi nitawakalia wale wao katika njia yako iliyonyooka,
Ati wawe katika njia yako iliyo ili nifanye nini?
iliyonyooka niwapoteze.
Shetani amekalia katika dini ya Uislamu, awapoteze Waislamu.
Na washapotea mwalimu wangu, si hadi washapotea.
Huyo ni Mkristo ameweza kusaisha kwa dakika 3. Sasa namkaribisha Muislamu kwa dakika 2 kuuliza swali. Karibu sana.
Asante sana bwana mwenyekiti, na nashukuru sana. Naona mpaka ametupeletea Galatia. Galatia 3:29. Twende kabla sijauliza swali yako.
Oh, wacha mimi nikusomee
Alafu nataka kabla hujasoma hiyo Galatia, soma hapo juu. Galatia ya kwanza tu, soma juu hapo, barua ya mtu. Hata wewe unafaa ushtakiwe, unaenda kufungua barua ya mtu.
Wagalatia.
Twende.
Nilijua.
Hata juu tu hapo. Galatia ya kwanza, twende Paulo.
Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa kwa mwanadamu.
Juu juu kabisa, juu hapo.
Sina soma hapo.
Hapa juu kabisa.
Mtume wa Kristo. Oh, waraka wa Paulo.
Asante, najua unaenda hapo. Twende.
Waraka wa Paulo kwa Wagalatia.
Kwa nani? Yaani unatolea barua ukisema wazao wa Ibrahimu ndio wa Kristo. Barua ya mtu. Yesu alikwambia Yohana 8:31, twende.
Yohana 8, Yohana 8:31.
31 inasemaje? Inasemaje? Yesu anasemaje?
Wacha nikafike.
Na Mathayo 7 yasema mtu asiyefuata mafundisho yangu ni mtu mpumbavu. Hiyo ni Mathayo 7:24.
Wacha nikafike, wacha nikafike.
Sasa Paulo ni mpumbavu hiyo kusema Wakristo ni wana wa Ibrahim. Nani alimwambia hivyo?
Wacha nikafike mwanafunzi wangu.
Twende. Yohana 8, baba mwalimu wako Yohana 8:31, twende.
Na 8:31 inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli kweli.
Inasemaje? Mtakuwa nini? Paulo alitoa wapi hiyo uzao wa Ibrahim? Nani alimpatia hiyo? Atoe ushahidi. Wacha mambo ya storytelling kusema sijui mambo ya uzao wa Ibrahimu. Hizi ni stori za Paulo. Paulo amekuja miaka 12. Ukauliza mambo ya Musa, ukamuuliza mwalimu wangu mambo ya Musa. Wapi andiko ya inasema Musa ni Muislamu? Quran sura ya 10 aya 84 inasema Musa ni Muislamu.
Nilikuwa nimeuliza kwa Torati.
Ukauliza kwa Taurati. Hii unasoma inaitwa Kumbukumbu la Taurati. Malaki 4:4, twende. Mungu alimpatia Musa Taurati, si Kumbukumbu la Taurati.
Nilikuwa nataka ulete Torati mwalimu wangu.
Hakuna Taurati Itapatikana wapi? Na Musa alisema nilikupatia andiko katika Torati 31, anasema baada ya mimi kuwe hakuna ipatikani.
Oh. Oh, kumbe hamuna. Oh, kumbe hamuna.
Hey, ndio hivyo, twende.
Oh, afadhali umekubali. Inasema ile Malaki.
Haipatikani na itakuwa hapa kwa sababu hapa tuko na Biblia.
Ikumbukeni.
Biblia ni kitabu imekuja miaka 10 huko. Twende, inasemaje?
Leo umenifurahisha bwana.
Twende, Torati ipatikani.
Ikumbukeni Torati ya Musa.
Ushinde kwa hey.
Mtu mtumishi wangu.
Hapo imeandikwa Kumbukumbu, ama imeandikwa Torati?
Leo umenifurahisha.
Torati haipatikani ona. Sasa mimi swali langu iko hapa, wapi katika manabii? Wacha Yesu umekosa mahali Yesu amesema Ukristo ni dini ya Mungu. Wapi nabii kupitia hiyo Biblia? Nabii waliopita nyuma ya Yesu ambaye kwamba wanasema wametumwa na Mungu kuwa Ukristo ni dini ya Mungu, kwa sababu Ukristo ni mtu amepakwa mafuta. Na ukitaka nitakupatia Daudi ni Kristo, Samueli ni Kristo, Yesu ni Kristo, wanafunzi ni Kristo. Hiyo ni mtu amepakwa mafuta, lakini si dini. Sasa nipe andiko kama vile mwalimu wangu ametoa maandiko mengi, Uislamu ni dini ya Mungu. Nabii yoyote aliyopita nyuma kabla ya Yesu ama Yesu kuwa Ukristo ndio dini ya Mungu, utupatize. Ukikosa kuja katika Qur'an tukupatie Uislamu ndio dini ya Mungu.
Leo Muislamu amenifurahisha.
Mwalimu wangu
Naam.
ameuliza swali.
Naam.
Umeelewa swali kweli?
Mimi nimeelewa.
Sasa nakukaribisha kwa dakika 6 kwa sababu ametumia dakika 3.
Naam. Ehe.
Dakika 6 ukaweza kumfunulia ama ukaweza kumfundisha, kwa sababu tumeambiwa tumfundishe bila nini? Bila kuwalipisha, tuwafundishe bure.
Kabisa.
Kwa hivyo dakika 6 ukaweze kuja kumwelimisha.
Mimi mpaka anilipe. Hii elimu yangu iendi bure kwa Muislamu. Hii unanilipa. Ameniuliza swali ati wapi manabii waliotangulia wanasema Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu. Sio ndio swali mwalimu wangu? Sana 101 Qur'ani.
Msiulize swali.
Alafu nikwambie ukiwa Muislamu hasara yako ni gani? Hebu soma mwalimu wangu.
Inasema hivi katika 5 inasema hivi
Nasemaje? 101. Nimjibu swali alafu nimjibu. Ehe. Inasemaje? Leo amekiri kwamba hawana Torah.
hawana torati kabisa.
Leo amekiri na nimefurahia Muislamu. Asante sana kwa kukiri hiyo. Usiai kuja siku nyingine useme toa kwenye Torati, mkuje nayo. Mkuje nayo. Kuanzia leo kama unaina Waislamu, vitabu za Musa ni 5 zenye Musa alipewa. Torati ya Musa ni Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, inafunga na Kumbukumbu la Torati.
Torati.
Hizo ndizo zinaitwa Tora, na Tora ilikuwa ya Wayahudi. Hebu soma mwalimu wangu.
Enyi mlioamini,
Waislamu nyinyi, sasa hivi mmeanza kugombana, ama kama mko njaa muende mkule mrudi, eh?
enyi mlioamini,
Mnajifanya ati mnafunga ama mnapumzika kula. Twende.
msiulize swali, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
Twende. Tafadhali Maulidi, nataka kukudhihirishia na usinipige mawe kwa sababu nyinyi mna mazoea ya kupiga watu mawe. Mwalimu wangu 1:8 kitabu cha Petro wa kwanza.
Naam. Petro ni wa kwanza.
1:8 inasemaje?
Inasema hivi katika Petro wa kwanza.
1:8 inasemaje?
Inasema hivi 1:8 Petro ni wa kwanza.
Usome. Safi.
Inasema hivi, niko hapo mwalimu wangu,
Tufike. Washeni taa.
naye mwapenda.
Petro wa kwanza mwalimu wangu 1 mstari wake wa soma 10 haraka haraka. Hauko hapo
Inasema katika habari ya wokovu,
Katika habari ya wokovu.
katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Twende. Na ameniuliza wapi manabii walisema Ukristo ni dini ya Mungu?
ya Mungu.
Twende.
Manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
Manabii wanatafuta tafuta kuchunguza chunguza ambao
ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
walitabiri habari za neema.
Wakatafuta wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho
Wakatafuta ni wakati upi? Kumbe manabii walionya na Roho.
wa Kristo
Anayeonya ni Roho wa Kristo ni Muislamu, Mkristo.
Mkristo.
Akuja atoke na hiyo. Ukuja utoke na hiyo. Kwanza hadi Uislamu ni dini ya nani? Si tuichunguze dini ya Uislamu kama kweli inaweza kuwa ya Mungu, si ndio?
Twende.
Mwalimu wangu, 33:50 kitabu cha Qur'ani tumeanza.
Naam.
Nishamjibu swali, manabii waliongozwa na Roho wa Kristo.
Wa Kristo
Mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Kristo ni Muislamu ama ni Mkristo? Hiyo tayari nishamalizana nayo.
ni Mkristo.
Haya, soma hiyo.
30 na ngapi?
33:50 inasemaje?
Inasema hivi 33:50.
Inasemaje? 50 inasemaje?
Nimefika hapo, inasema hivi nabii,
Ewe nabii, sikieni mwenye unajua lazima tutache Muhammad kwa sababu yeye ndiye alileta Uislamu. Huwezi tacha Uislamu bila Muhammad. Hebu soma.
enyi mlioamini,
Enyi Waislamu.
tumekualilishia wake zako.
Mwalimu wangu sema vizuri.
Ewe nabii, tumekualilishia wake zako uliowapa mahari yao na wanawake uliowatamalaki kwa mkono wako wa kulia katika wale aliokupa Mwenyezi Mungu, na tumekualishia mabinti za ami zako
Ewe nabii. Twende. Sisome haraka haraka. Safi. Twende, twende. Safi. Tumekuhalilishia mabinti wa misako. Muhammad anasema amehalalisha mabinti wa misake.
wana mabinti wa mashangazi yako na mabinti wa wajomba wako na mabinti za dada za mama yako.
Safi. Usisome mwalimu wangu. Yaani hao wote ati mwalimu wangu dada yake akiwa na msichana unamuingilia. Nani mwenye anaweza kupata vitu kama hizo? Mimi nikupate kwa mtoto wangu utajua ujue. Hebu soma mwalimu wangu.
Inasema hivi walio hawa pamoja nawe, na tumekualishia kila
Anasemaje? Tumekuhalilishia kila soma.
mwanamke Muislamu
Mwanamke yote Muislamu, Muhammad ana ruhusa ya kumuingilia.
akijitolea mwenyewe.
Sasa swali langu, mama yake akiwa Muislamu atamuingilia? Mwalimu wangu, wacha tuangalie Waislamu shida yao ni gani?
Naam.
202 kitabu cha Qur'ani. Inasemaje?
Inasema hivi nimefika hapo 102.
Susome. 202 susome.
Qur'ani inasema hivi 104 nzuri, mwalimu wangu, enyi mliamini usiseme raina.
Susome. Inasemaje? Safi. 202 mwalimu wangu, hiyo tunataka 202 Qur'ani. Soma hiyo.
Inasema hivi
Inasemaje?
watafuata yale waliofuata mashetani wakadai kuwa
Twende. Hebu soma hapo chini sasa umalize.
inasema hivi chini, basi na hawa wachawi wa Kiislamu
Inasemaje? Usome. Basi na hao wachawi wa Kiislamu. Mwalimu wangu, katika Uislamu kuna wachawi wataenda mbinguni.
wachawi hawaendi.
Nyinyi ni wachawi, mbinguni hamwendi. Mwalimu wangu, 2:27 kitabu cha Marko inasemaje?
Naam, 2:27 Marko
Marko ama 10:27 Marko. Yeye ni mzuri.
Marko 10:27.
Marko 10:27 inasemaje?
Nimefika hapa, inasema hivi Yesu akawakazia macho akasema, kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo.
Inasemaje? Tende. Mimi si Mungu wa watu mwalimu wangu. Si Muhammad amekufa.
Naam, naam, dua.
Muhammad amekufa. Na wanamuombea dua. Wanamuombea dua mwalimu wangu.
Naam.
Kumbukumbu la Torati 18:10 inasemaje?
Hii ni Marko 12:27.
Inasemaje?
Yeye si Mungu wa wafu, bali walio hai.
Bali Mungu ni Mungu wa walio.
Hai hayuko hai.
Muhammad ako hai. Na mnamfuata wa nini na ako kaburini? Sisi tunafuata Yesu ako hai. Ndio maana atatupeleka kwenye uzima wa milele huko. Na kama unapingana, nikuje hiyo raundi tu. Nikuingize jehanamu nikuache huko.
Karibu sana Muislamu uweze kuthibitisha kama umejibiwa ama bado. Karibu sana kwa dakika 3.
Asante sana. Swali yangu hajajibu. Najua Bwana Felix kuna kitu anajichanganisha. Ndio maana nimesema leo angekuwa anamfuata Yesu, angeuliza Muhammad ako hai ama amekufa. Baada ya kukufa, ukisoma katika Luka 16, Yesu anatoa thibitisho. Twende Luka 16:25. Mtu akikufa anapokuwa na uhai mbele ama akui. Hiyo andiko mimi naona nakuchanganisha. Manabii Musa ako hai, Elia ako hai, wote wale walikufa. Lakini kwa sababu hiyo elimu hauna, tuko kukuelimisha. Twende. Hey, hivi 16:25 inasemaje?
Luka 16:25 inasema, Biblia inasema hivi, lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi.
Hey. Hey. Ehe. Rudi juu. Enda 20, hata 20.
20 inasema,
Lazaro na huyu maskini.
na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Ehe. 22 twende.
22 nasema, akawaambia wanafunzi, siku zinakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake.
Ehe. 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 Ngoja kidogo tuangalie. Nataka kumpatia Lazaro, nirudi hapo kwanza katika shikilia tu hapo hapo na kurudisha hapo hapo. Katika andiko ambaye kwamba nimetoa, nilitoa kuwa wapi andiko yoyote ambaye kwamba kuwa manabii waliopita walisema Ukristo ni dini ya Mungu. Hakuna andiko. Ile andiko alinitolea First Petro wa kwanza 1:8. Tuangalie kama amejibu. Hajajibu swali yangu. Twende. Petro wa kwanza 1:8 hiyo.
1:10.
Manabii walitafuta tafuta.
Petro wa kwanza 1:10.
Mimi nimeuliza mambo ya kutafuta tafuta, hata nyinyi kama wasomi wako nje nimeuliza kutafuta tafuta roho ya Kristo.
Alafu
Lakini twende 19 twende.
ile andiko unatafuta mimi nakupea. Luka 19. Nitakupea hiyo.
Asante sana.
Nakukopesha.
Asante mwalimu.
Na barikiwa, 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 barikiwa.
Mwalimu ambaye kwamba Yesu akasema kipofu akiongoza kipofu wake wote shimoni.
Kwa mara ya kwanza umenitambua.
Mwalimu huyo. Kipofu akiongoza kipofu mwenzake, twende.
Kama nakupea andiko. Inasema hivi
Haina shida. Ehe.
katika habari inasema 1:10 Petro, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, wao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi, wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ehe. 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 Hey. Ehe. Twende. Ehe. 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 Twende. Ehe. Hapo imesema dini ya Ukristo ni ya Mungu, ama manabii walisema huko nyuma dini ya Ukristo ni dini ya Mungu? Hiyo ndio swali nimeuliza na sijaona umetoa hoja. Twende katika hiyo Luka 19, twende.
Nimekupea andiko.
Twende usikie hiyo maneno. Najua hiyo hujui hiyo.
Elimu yangu si ya bure, mpaka ulipe. Inasema hivi Luka 19 mstari wake wa 25.
Inasemaje? Ehe. Ehe.
Mwanafunzi wangu acha nifike.
Nilikuwa nimeenda hapo hapo lakini hata 19.
Ulikuwa 16, nikaona nikusaidie.
Haima. Twende.
Inasema hivi 19 ngapi?
Inasemaje? 19 tumetaka 25.
Oh, acha nisome.
Ehe.
Inasema hivi 25 wakamwambia Bwana,
Ehe. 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 Wewe enda Luka 16:21. Umenipeleka 19 hata hata mimi nimekurudisha.
ulikuwa unataka story ya Lazaro.
Ndio hiyo Luka 19:21.
Yaani unakaa na mwalimu wako.
22 ndio hiyo. Hata usijue alisoma wapi.
Akamwambia
Luka 16:22. Sasa umegonga ukuta. Hiyo ndio yangu sasa. Twende.
Waislamu uko na inasema hivi mko na shida mingi.
Ikawa yule maskini alipokufa, hey, twende.
Naye alikuwa ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika
Wewe ulikuwa umesema 19, mimi nimekurudisha mahali alikosea. Ehe. Akachukuliwa na nani? Kwa hivyo wako hai. Twende.
mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Twende. Hey, twende.
Basi kule kuzimu aliinua macho yake.
Hey. Ako hai ama ako hai huko kuzimu akiinua macho yake, amekufa hapo? Kuna uhai baada ya kufa. Muhammad ni mjumbe wa Mungu. Saizi mali yako katika paradiso, upende usipopenda, yeye ndio mtume wako, na ndio maana unaona hata leo utoe hoja kuwa Yesu ni Ukristo ni dini ya Mungu, hujapata wala katika nabii yoyote. Asantini sana.
Sawa basi, Waislamu leo nayo Waislamu mnaletea Uislamu, kuna hoja.